Nimeombwa nizungumze nanyi kidogo kukumbushana juu ya umuhimu wa kulea yatima. Kwanza kabisa, kama ambavyo ametangulia kuzungumza dada yangu Tisalha, yatima ni mtoto ambaye ameondokewa na mzazi wake wa kiume akiwa bado hajafikia umri wa balehe. Kwa hiyo mtoto yoyote yule ambaye amefiwa na mzazi wake wa kiume kabla hajafikia umri wa balehe, basi mtoto huyu kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu anajulikana kama yatima. Mtoto huyu anakuwa yatima kwa sababu ameondokewa na mtu ambaye ndio mwenye dhamana ya kusimamia maslahi yake. Katika mafundisho ya Uislamu, baba ndiye provider anayetakiwa kumshughulikia mtoto, kujua kula yake, kujua vaa yake, kujua matibabu yake, kujua elimu yake na kila linalomhusu huyu mtoto. Sasa anapoondoka baba, huyu mtoto akabakia kwenye dhamana ya mama, maana yake amebakishiwa mtu ambaye hakupangwa kuwa hivyo na Allah Subhana wa Ta'ala, kwamba mama yeye kapewa jukumu la kulea, lakini baba kapewa dhamana ya kuhudumia katika huduma zote muhimu na za msingi za kimaisha za mtoto. Katika mafundisho ya Uislamu tumehimizwa sana, baada ya mtoto huyu kuondokewa na mzazi ambaye ndio mwenye dhima na jukumu la kumwangalia, basi Waislamu wengine tuliomzunguka mtoto huyu tunaingia kwenye dhima ya kutakiwa kusaidia katika malezi ya huyu mtoto, kusaidia yale ambayo baba alikuwa anawajibika kuyafanya lakini sasa hayupo tena, kumsaidia huyu mama ambaye sasa amebakia peke yake, amepewa dhima ya kulea, kumpa msaada katika kuwalea hawa watoto. Swala la kulea yatima katika Uislamu limepewa umuhimu mkubwa sana. Katika miongoni mwa mambo ya msingi yaliyosisitizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala zima la ulezi wa yatima, nitayazungumzia mambo matatu haya yafuatayo. Jambo la kwanza, kuwapa haki zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hili ndani ya Qur'ani katika sura ya pili, Suratul Baqara, aya ya 220. Mwenyezi Mungu anahimiza, mnapoulizwa juu ya yatima, anaambiwa mtume wetu Muhammad, sema kuwatengenezea mambo yao ndiyo kheri. Wayasalunaka anil yatama qul islahum lahum khair, kuwatengenezea mambo yao hawa yatima ni kheri kubwa kabisa. Nini maana ya kuwatengenezea mambo yao? Kuwatengenezea mambo yao maana yake ni kuhakikisha hawakosi yale ambao walikuwa wanayapata, hawakosi haki zao za msingi, hawakosi huduma muhimu ambazo hawa kama watoto wanapaswa wazipate huduma hizo ili maisha yao yasisimame baada ya kuwa baba yao ameondoka. Uislamu unataka tuendelee kuwapembejea na kuwakumbatia hawa watoto katika kuhakikisha kwamba mambo yote ya msingi ya kimaisha hawakosi, na Uislamu unakataza kuwatupa hawa watoto baada ya kuwa mzazi ameshaondoka.
Tukitazama leo katika jamii yetu hii ya Kiislamu, tunafanya kinyume. Badala ya hawa watoto wamebakia na mama zao nyumbani, sisi tufanye juhudi ya kuwapa sapoti hawa wamama ili waweze kuwalea hawa watoto. Sisi tunawajengea vituo ili tuwatenge na nini? Na familia. Sisemi kwamba kuwajengea watoto vituo ni jambo baya, lakini silo jambo ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelielekeza. Mtume wetu ametaka yatima walelewe ndani ya majumba yetu ili waweze kupata yale mapenzi ya baba ambayo wameyakosa, wapate baba mbadala wa kushika ile nafasi ya baba. Lakini waendelee kuishi na mama zao ili waendelee kupata malezi ya mama, wasiwe wamekosa kabisa. Nakumbuka siku moja nilikwenda kutembelea kituo kimoja cha yatima kipo Kigamboni. Wakati nimefika nimekaa na wale watoto, watoto wote wale wakawa wamekuja wamenizunguka. Nikawa nazungumza na wauliza kuhusu shule na vitu mbalimbali. Wako watoto walioniambia, "Ukti, mimi nitaka unisuke. Nataka tu nisukwe nywele na nini na wewe." Yaani apate mama tu wengine wa kufanya nini? Wa kumsuka. Ha, mimi kusuka sijui. Lakini kwa yule mtoto jinsi alivyokuwa anatamani, ilinibidi siku hiyo nijifunze kusuka. Mimi nywele ambazo huwa naweza kusuka ni zile za nyuzi. Kwa hiyo ikabidi nikatafute nyuzi ili nimsuke yule mtoto. Sasa nilivyoanza kumsuka mmoja, akatokea na wa pili, akatokea na watatu, nikajikuta nimekaa kwenye kile kituo kutwa nzima. Nini nilijifunza pale? Kwamba wale watoto wana mlezi mmoja tu. Hivi unafikiri huyu mwanamama mmoja anawezaje kuhudumia watoto 80? Watoto 80 akawafulia nguo, akashughulikia nguo zao, akashughulikia kuwafuatilia elimu yao, akawasuka nywele na kuwafanyia mambo mengine yote ya msingi. Lakini kama hawa watoto wangekuwa nyumbani, pakapatikana mtu wa kusaidia kupata zile haki zao za msingi, haya yote ambayo wanayatamani wangeendelea kuyapata katika majumba. Lakini leo hii mapenzi kwetu juu ya watoto wa ndugu zetu baada ya kuondoka duniani yanaondoka. Kwa tunaona the only solution ni kuwafukuzia kwenye vituo na sisi tuendelee kukaa na watoto wetu. Siku moja nilikwenda kwenye kituo kingine cha yatima kipo Kondoa. Nikamkuta mtoto pale kituoni wa miaka 2.5. Kwa kweli ikanishtua sana kwamba mtoto mdogo wa miaka 2.5 kapelekwaje kwenye kituo cha kulea yatima. Nikaambiwa huyu mtoto aliyefariki sio baba, aliyefariki ni mama. Ina maana kisheria hafai kuwa nani? Yatima, kwa sababu baba yake bado yuko hai. Lakini baba mwenyewe ndiye aliyelazimika kumpeleka mtoto kituoni akalelewe, kwa sababu mama zake wadogo wote wamekataa kumchukua huyu mtoto kumlea. Shangazi zake wote wamekataa huyu mtoto kumchukua kumlea. Maanake mtoto kakosa mama mdogo, kakosa shangazi, kakosa bibi wa kumlea, na aliachwa na mama yake baada tu ya mama yule kujifungua. Kwa baba alihangaika naye kwa miezi kadhaa, akafika mahala akaona hawezi kwenda kazini, hawezi kufanya kazi zake. Akitafuta msichana wa kazi siku mbili, msichana anakimbia. Akaona the only solution ni kumpeleka wapi? Kituoni. Lakini pale kituoni Kuna mama ambaye anasomesha watoto Qur'ani, ndo akaamua kachukua kale katoto anakaa nako nyumbani kwake. Kwa kaanza kucheza na wenzie, kanarudi wapi? Kwa yule mama yake. Hapo ndipo tulipofikia Waislamu, kwamba nduguyo akiondoka ndo na yake amefanyaje? Yameondoka. Hakuna mtu huku nyuma anayewaza na kufikiria namna gani hawa watoto walioondokewa na mzazi wataweza kuhudumiwa na wazazi waliobakia. Kwa jambo la kwanza la msingi kwa yatima ni kuwapatia haki zao za msingi, haki ambazo baba alikuwa ndo anatekeleza. Sasa baba hayupo, hiyo dhima inasimama kwa kila Muislamu. Inaanzia kwa watu wa familia, lakini kama watu wa familia wakishindwa kutekeleza wajibu wao, basi Waislamu wote kwa ujumla tunaingia katika dhima hiyo. Lakini jambo la pili ambalo ni wajibu wetu sisi katika kuangalia yatima ni kuwalea na kuwahurumia. Yatima anatakiwa apate upendo. Yatima anatakiwa alelewe. Yatima anatakiwa ahurumiwe, ili lile gap la kuondokewa asiweze kulifeel. Ile huruma ambayo alikuwa anaipata kwa baba yake, anatakiwa apate mtu mwingine wa kumhurumia kama baba alivyokuwa akimhurumia. Ule upendo aliokuwa anaupata kwa baba yake, anatakiwa apatikane mtu mwingine wa kumpenda kama baba yake alivyokuwa anampenda, ili asihisi kwamba mimi nimeondokewa, kwamba ile father figure tu ndiyo haipo, lakini bado wapo watu ambao wanamtazama kama ambavyo alikuwa akitazamwa na baba yake. Na hili la kumlea yatima na kumhurumia na kuishi nalo kwa upendo limewekewa msisitizo mkubwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, mimi na yule anayeishi na yatima kwa wema nitakuwa pamoja na yeye peponi kama hivi. Akaonyesha vidole vyake viwili. Ina maana yeye na Mtume peponi watakuwa Bennett, yule ambaye anamlea yatima kwa wema. Kwa hiyo sisi ambao tuna dhima za kulea mayatima nyumbani mwetu, tunapaswa hawa yatima kuwalea kwa wema. Tusiwanyanyase, tusiwadhulumu, tusiwasimange, tusiwafanye wao wakajifeel kwamba wao ni nani? Ni yatima. Wala hili neno hili kuwaitaita yatima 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 halitakiwi wao wanalisikia sikia, yani. Anatakiwa yeye ajione ni mtoto kama alivyo mtoto mwingine. Mwaka jana nakumbuka kuna mama mmoja katika mama tunaowalea sisi kupitia grupu letu la Ndoa ni Ibada, alinitumia clip ambayo mtoto alikuwa anazungumza, mtoto yatima, baada ya kuwa tumewapelekea nguo za Idi. Ile clip mimi ilinitoa machozi. Yule mtoto alikuwa anawaambia watoto wenzie wa jirani, anaambia nyie kuweni yatima kama sisi. Sisi wenzenu leo Ramadhani ya 10 tushapata nguo za sikukuu. Kwa sababu si yatima tushapata nguo za sikukuu leo Ramadhani ya 10. Mtoto yule hajui kwamba uyatima ni kitu kigumu, hajui kwamba uyatima ni kitu kizito, hajui kwamba uyatima ni nini. Yeye anaona uyatima ni nini? Ni raha. Kwa nini? Kwa sababu wapo watu ambao wanamhudumia. Kusingekuwa na watu nyuma wanaomhudumia, kusingekuwa na watu wanaomhurumia, kusingekuwa na watu wanaompenda, kusingekuwa na watu wanaojali maslahi yake, yeye asingeona kwamba kuwa yatima ni kitu kizuri. Anaambia sisi wenzenu kila mwisho mwezi tunapata chakula. Sisi wenzenu ikifika tu mwezi wa 12 tunapata vitu vyote vya shule.
Sisi wenzenu Ramadhani ikianza tu tunakuja kuchukuliwa vipimo. Ramadhani ya 10 ya 15 tushapata nguo za sikukuu, viatu na kila kitu. Kwa na nyie kuweni yatima kama sisi na nyinyi mpate. Hii kitu inaonyesha kwamba ukimlea yatima vizuri, ukamuonyesha upendo, ukamuonyesha mahaba, wala haoni kwamba kwake yatima ni jambo gumu na ni jambo zito. Anaona kwamba yeye ni mtu kama walivyo watu wengine, na huenda yeye ni bora kwa sababu ya ule uyatima wake. Lakini jambo la tatu ni kutowadhulumu. Uislamu unakataza kuwaonea mayatima, unakataza kuwadhulumu mayatima, unakataza kutumia vibaya mali za yatima. Na hili amelikemea sana mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nisa sura ya 4 aya ya 10. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, hakika wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma, hapana shaka yoyote wanakula matumboni mwao moto na wataingia motoni. Kwa yule yoyote ambaye anamdhulumu yatima kwa namna yoyote ile, kwamba haki ya yatima anaitumia yeye, anapewa kitu kwa ajili ya yatima anakifanya ni cha kwake, anamuonea, anamdhulumu, ananyang'anya haki zao, huyu hamna anachokila isipokuwa ndani ya tumbo lake anakula moto, na mafikio yake si mengine isipokuwa ni katika moto wa Jahannam. Kwa tunapaswa kutetea maslahi yao na kuhakikisha kwamba hatuwadhulumu kwa namna yoyote. Kwa nawahusieni kina mama na kina baba tuliohudhuria, ambao tumepata dhamana na dhima ya kulea yatima, basi tuwalee watoto hawa kwa mahaba, tuwalee kwa wema, tuwalee kwa upendo, ili wasijihisi kwamba wao kwa kuondokewa na wazazi wao basi Mwenyezi Mungu amewaonea, bali wahisi kwamba huu ni mpito tu katika mipito ya maisha ambayo yoyote yule Allah anaweza kumchagua kupita katika mapito hayo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.